Kazi. Mungu atakusaidia.
Naona kama hata mishipa hivyo hii kweli inafanya kazi.
Kazana, kazana, kazana. Kazana, jikaze. Mungu atakusaidia.
Jikaze, jikaze, jikaze.
Kazana.
Afu mimba yenyewe hata haitembei.
Jikaze, atazaa hapa hapa hospitali. Kwa nini kwanza wana hasara tu hospitali?
Sasa mbona ipo juu sana?
Kazana, kazana. Jikaze.
Ngoja niitingishe tingishe kidogo.
Zai, umeiona hii dawa? Tafuna, umeze maji yake. Tafuna itakusaidia.
Jikaze, dawa itakusaidia.
Jikaze, jikaze, dawa itakusaidia.
Chukua tafuna.
Jikaze, Mungu atakusaidia. Jikaze
Tafuna haraka haraka.
Jikaze.
Yote. Weka yote.
Pole. Mungu atakusaidia.
Tafuna, tafuna, tafuna.
Jikaze.
Tafuna.
Tafuna.
Pole, pole.
Tafuna.
Meza maji. Meza maji yake.
Usibane miguu.
Kaza.
Usibane miguu.
Kaza. Sukuma, sukuma, sukuma.
Kazana, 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 kazana.
Kazana, kazana. Kazana.
Huyu mtoto hatoki huyu.
Usibane miguu, usibane miguu.
Nyanyua miguu, simamisha miguu.
Sukuma, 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 jitahidi, jitahidi.
Pole. Pole, pole.
Nyosha miguu, kunja miguu, kunja miguu, kunja
Kaza.
Mungu
miguu.
Huyu mtoto kakwama
atakusaidia.
Kunja miguu, kunja miguu.
huyu. Sukuma kwa nguvu, acha uvivu.
Pole, pole.
Kazana, kazana, Mungu atakusaidia.
Pole, pole.
Kazana, kazana.
Sukuma kwa nguvu.
Mungu atakusaidia.
Sukuma, acha uvivu.
Kazana, kazana.
Kazana, kazana kusukuma.
Kazana.
Kazana, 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 kazana.
Pole, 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 pole.
Nguo imemwagika sana. Hii damu sijui itabidi na nini. Damu nyingi sana, yaani damu imemwagika jamani.
Zai, kunywa hii dawa, itakupa nguvu na kukusaidia kukata damu. Kunywa yote.
Hongera.
Asante.
Pole kwa maumivu.
Hongera yako, ulikuwa na tumbo kubwa kama mapacha.
Hongera.
Nishaisha.
Pole.
Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi shangazi? Sasa mbona hamnijibu mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi jamani? Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi?
Halelelele zai, halele zai, halele zai. Alelelele, alelelele zai, alelele, alelelele zai, alelele, alelelele zai, alelele, alelelele zai. Mm. Ah.
Hata ufanyaje, ukweli utabaki pale pale.
Umeanza.
Mimi nakwambia tu, baba yeye hakuwa mjinga kukwambia usiolee mbali na nyumbani. Tena ukizingatia mzee ashafariki, hiyo ni laana. Ungemwalukia unadhani haya yote ingetokea?
Hivi wewe Msami utakuwa lini? Baadaye ukaa kufikiria kifo cha mtoto unakuja kuniambia habari ambazo mzee aliongea miaka hii.
Sasa ungemsikiliza mzee, haya yote ingetokea? Na hichi kifo cha mtoto umesababisha wewe.
We Msami, mbona unalopoka lopoka ovyo? Hujui kuwa mwenzio amekutokea na mtoto?
Hamna mjomba, mzee alisema.
Hamna mzee, hamna nini? Hebu toka.
Mm.
Toka hapo.
Ah. Eh. Alelelele, alele, alele, ale.
Hauna haja ya kulia sana mwanangu. Hii ni kazi ya Mungu, haina makosa.
Sawa mama.
Halele zai, usilie, usilalamike, maana Mungu anajua unayopitia. Usilie, usikate tamaa, yupo Mungu anajua unayopitia.
Mwanangu, mbona nasikia harufu sio nzuri huku ndani? Wewe huisikii?
Naisikia mama.
Zai.
Nahisi zile dawa alizoniwekea kipindi najifungua. Maana nahisi kuna vitu vinatoka huku chini.
Hembu nione. Kwa maana zile dawa huwa zinakausha usitokwe na damu wala kitu chochote.
Halele
Halele zai, halele zai, halelelelelele zai, halele zai, halele zai, usilie.
Halo, za saizi shemeji?
Ehe, vipi huko?
Sisi wazima za huko.
Tangu tuongee asubuhi umeniambia uchungu umemwanza, ndio umeenda kumwangalizia wakunga, hatujaongea tena. Halo? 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 Mbona huongei? Eh? Halo?
Halo, subiri kidogo bwana. Wageni wakija waambie Zai kachoka sana, watamwona kesho, na kuomba chonde chonde, hata akiwa ni mtu wa kike.
Halelelele zai, halele zai, halele zai, halelelele zai, halele zai, halele zai,
Mimi sioni haja ya kuzunguka. Baba alisema Bosco aolewe kule kule Mpama kabla hajafa.
Msami, funga domo lako.
Hivi kikao hichi ni kwa ajili ya kunivunjia heshima mimi na familia yangu au ni kwa ajili ya kutafuta suluhu?
Tafadhali mzee wangu. Hebu naomba tuliza hasira. Tutafute suluhu kwanza Zai apone.
Mnafikiri mnaifurahia hali hii? Sikumlazimisha mtu aoe mwanangu mimi. Kama mnaona haiwezekani, naondoka naye leo, nitaenda kumtibia mimi mwenyewe.
Hivi hichi ndio kikao kweli?
Hakuna mtu anaopenda kuambia ukweli kaka.
Nasema hivi, Zai ni mke wangu na nilimuoa akiwa mzima. Siwezi kumwacha eti kisa ana tatizo. Nasema Zai haendi kokote, nitakaa naye hapa hapa. Mimi ndo ninayesema.
Kwani tusiende hospitali?
Hospitali ipi? Zahanati ya Mpama, dawa za tumbo tu unaambiwa ukanunue mjini. Kwanza wewe mwenyewe tulikupeleka hospitali kibao ukiwa mdogo. Mbona hujapona hadi leo mtu mzima?
Yaani dada, mimi naona tutafute mganga. Kwa sababu hii hali sio ya kawaida kabisa yani. Sio ya kawaida dada.
Bora turudi nyumbani tu mdogo wangu tukakuuguze wenyewe.
Dada, mimi siendi popote, hapa ndo nyumbani kwangu mimi dada.
Sasa wamekukataa familia nzima. Zai mdogo wangu, lakini bado unawang'ang'ania tu.
Ni wao dada ndo wamenikataa. Nimsikie Bosco ananikataa, mimi ndo nitaondoka.
Naelewa mnapendana na Bosco, lakini angalia na hali yako mdogo wangu.
Hamna dada. Hamna hilo swala. Hivi uelewi kama mimi ni mke wa mtu dada, nne na kujikojolea. Huku ndo wanaponichukulia. Sembuse huko nyumbani majirani watanichukuliaje? Mimi siwezi kuondoka hapa. Labda Bosco anifukuze. Ni mara mia nifie hapa dada.
Usijali, wewe ni kijana mwenye busara. Angekuwa mtu mwingine angekimbia na kumtelekeza Zai, lakini wewe umebaki na kupambana mpaka hatua ya mwisho.
Nashukuru sana mzee wangu kwa kuniachia shemeji pamoja na Sikitu ili waweze kunisaidia wiki mbili hizi, maana najua ataniokoa sana.
Huo ndio wanaume.
Baba, baba, pambana, wezidi kukoma na Mola anakuona. Ukiona giza mchana na njia zenye kona, amini anakuona.
Maji yamekuwa shida sana, nalazimika kufuata maji mbali na kuuzia mbali, lakini hii yote napambana kwa ajili ya Zai wangu.
Baba, baba, pambana, wezidi kukoma na Mola anakuona. Ukiona giza mchana na njia zenye kona, amini anakuona.
Wala usisuuze mzee mwenzangu, hayo ni maji ya kufulia.
Sawa.
Lakini mzee mwenzangu, kuna matangazo nayasikia sikia kwenye redio. Kuna hospitali ya sinini nini sijui inatibu wanawake wanaotoa haja ovyo.
Kwa hiyo sasa hilo tangazo mimi linanihusu nini?
Ndugu yangu, unahisi kuna mtu atambui tatizo la mke wako hapa?
Baba, baba, pambana, wezidi kukoma na Mola anakuona. Ukiona giza mchana na njia zenye kona, amini anakuona.
Umefanikiwa kwenda kwa mtaalamu?
Ndiyo. Ameniagua tu, ameniambia kama yule wa mwanzo, eti nimebeba laana ya ukoo na ndio maana hata mtoto akafariki.
Na tiba?
Tiba amenipa mitishamba, ameniambia nichanganye na maji ya chooni, nyingine kwenye kunichemshe ninywe, nyingine maji ya kuogea.
Alele zai, alele zai, halelelele zai, halele zai, halele zai, halelelelelele zai, halele zai, halele zai.
Acha nione mke wangu.
Usilie, usilalamike, maana Mungu anajua unayopitia. Usilie, usikate tamaa, yupo Mungu anajua unayopitia. Zai, zai.
Zai,
Be,
kumbe baba alipiga simu.
mimi hata sijaisikia ikiita. Njoo mfunge mwanao nepi.
Wewe bwana, ni baadaye ufikirie ugonjwa unaleta vibweka. Haya, panda nikufunge.
Bila wewe sijui ningeficha wapi sura yangu. Nahisi ningekuwa nimeshakufa siku nyingi sana.
Alelelele, alelelelele, zai. Alelele, alelelelele, zai. Alelele, alelelelele, zai. Alelele, alelelelele, zai. Mm. Ah. Eh. Alelelele, alele, alele, ale.
Zai, we Zai, amka. Ujambo mdogo wangu?
Jambo, shikamoo dada.
Marahaba. Sikitu, we Sikitu, njoo tumtoe mwenzako humu ndani. Jamani, harufu hii ni nzito sana.
Hapana dada.
Shemeji, hatuwezi kumtoa, sio kwa hali hii.
Jamani, ina maana hii harufu nyinyi mnaona kawaida tu.
Shemeji, elewa kuwa hapa mtaani kila mtu anajua kwamba Zai hayupo. Leo hii wapite na wamkute yupo nje kwa hali hii, kweli shemeji?
Bosco, hebu nifuate. Bosco, hebu niambie shemeji yangu, tunafanyaje kuhusu hili swala? Kama ni waganga, tushapekua wa kutosha.
Ni kweli shemeji, kitu unachokizungumza, lakini mimi mwenyewe nimekaa, sio nimekaa bure. Hapa nipo kuna vijisenti ambavyo nimevikusanya ili niweze kumtafuta mganga wa mbali, anaweza akamsaidia atapona.
Sasa mimi nitampigia baba, nitawapigia na kina mjomba ili tukae kikao cha kifamilia tuweze kuliongelea hili swala. Haya mambo yanatokea, lakini sio hivi hivi, lazima kuna kitu.
Lakini naomba mnipe nafasi siku mbili hizi, mimi nihangaikie hilo. Kama ikishindikana, basi nitawaruhusu muende naye.
Sasa mpaka lini shemeji? Maana mimi kule nyumbani nimeacha nyumba na watoto, alafu hakuna mtu wa kuangalia.
Naomba unipe hizi siku mbili. Alafu pia jana baba akanipigia simu, lakini sikubahatika kuongea naye.
Ah, sawa. Basi sababu ni hiyo, maana muda unazidi kwenda alafu kimya.
Nitajitahidi shemeji, tuombe Mungu.
Alelelele zai, alele zai, alele zai, alelelelele zai.
Sikitu, hujambo?
Jambo. Shikamoo Mama Boza.
Dada yako karudi nini?
Hamna, nimekuta nguo chafu nikaamua nifuefue.
Haya mwaya, nilijua karudi, nimemkumbuka.
Hamna, atarudi sio siku nyingi.
Haya, mimi naenda zangu dukani.
Haya, akija nitamwambia. Huna lolote, umbea tu ndio uliyekuleta hapa.
Wenyewe hodi.
Hatununui maji leo.
Sawa. Kwema lakini.
Salama.
Kuna mkaka nilimkuta hapa nilipoleta maji mara ya mwisho. Yupo?
Hayupo, wewe nini?
Kuna hospitali moja alinielekeza ipo mjini, kwa hiyo nimesahau jina lake. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja ili anielekeze tena.
Wewe nenda mjini ulizie hospitali ya mkoa ilipo. Hapa sio mjini. Umeelewa? Koma.
Si bora hata wewe umeishia shule ya msingi. Mwenzio si kitu, amefaulu mara kufaulu tena shule za mjini, lakini hakwenda shule kwa sababu ya hiyo mikojo yake.
Kaa dada, sio kweli.
Sio kweli nini, inatakiwa uache ili uende shule. Nafikiri utasoma maisha yote.
Ah, nawe ujiandae kwa ajili ya kwenda hospitali.
Wameshindwa si kitu, Zai ndo wataweza?
Shemeji, ni kweli lakini naombeni tujaribu tu.
Yaani mume wangu, kuliko kupoteza gharama ni afadhali tuangalie upande mwingine.
Nyie wenyewe mashahidi. Mmeona tumepekenywa kila aina ya mitishamba na waganga. Mimi naona afadhali tujaribu hospitali nyingine kubwa ya mjini. Ikishindikana hapo, basi tujaribu kufuatilia upande mwingine.
Shemeji, na mimi nitakuja na nyie.
We si kitu. Hela ya kuwahudumia watu watatu haitakuwepo.
Sikitu, kama wataweza kumtibia dada yako Zai, basi na wewe watakutibu. Akipona Zai, na wewe utapona.
Sawa.
Alele zai, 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 alele zai. Usilie, usilalamike, maana Mungu anajua unayopitia. Usilie, usikate tamaa, yupo Mungu anajua unayopitia. Zai, zai. Alelelele, alelelele, zai. Alelele, alelelele, zai. Alelele, alelelele, zai. Alelele, alelelele, zai.
Wananchi, leo tarehe 23 Mei, Tanzania tunaungana na nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza fistula ya uzazi. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kutokomeza fistula kwa mwaka 2020 ni tokomeza unyanyasaji wa kijinsia, tokomeza huduma za afya isiyo na usawa, tokomeza fistula sasa. Fistula ni ugonjwa unaosababishwa na uchungu pingamizi wa muda mrefu unaotengeneza tundu lisilo la kawaida kati ya kibofu cha mkojo na njia ya uke au kati ya njia ya haja kubwa na uke au vyote kwa pamoja. Mwanamke mwenye fistula hutokwa na mkojo au kinyesi au vyote kwa pamoja kupitia njia ya uzazi mfululizo bila kujizuia wala kutambua, jambo ambalo humkosesha raha na kumsababishia mateso na adha kutokana na kuloa kila wakati, harufu mbaya, kutengwa na jamii, kuporomoka kiuchumi na sonona ama msongo wa mawazo. Serikali ya awamu ya tano imeendelea kuongeza idadi ya vituo vya afya vinavyotoa huduma za uzazi wa dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni kutoka vituo 115 mwaka 2015 hadi kufikia vituo 352 mwaka 2020. Hivyo sasa hivi kutokana na ongezeko la vituo vya afya vinavyoweza kutoa huduma za uzazi wa dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto, tumeweza kuwaepusha kina mama wengi kupata tatizo la fistula, kwa sababu pale tu wanapopata uchungu pingamizi hupata huduma za upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni mara moja. Nitumie fursa hii kuendelea kuhimiza kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki mapema wakati wa ujauzito, kukamilisha mahudhurio yote manne kliniki na kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Hii litaweza kuwaepusha na uwezekano wa kupata tatizo la fistula. Malize kwa kusisitiza kwamba fistula inatibika na serikali inawahakikishia usalama wao wakati wote wa matibabu wanawake wote watakaojitokeza kwenda hospitalini kupata huduma za matibabu ya fistula. Na huduma za matibabu ya fistula zinatolewa bila malipo yoyote.
Alelelele,